Mtazamaji wa FocusBar TV, kutoka hapa Mavueni mpaka kwenye kanisa ni kilomita 7. Kaa na mimi kadri nikienda ili tuone urefu ama umbali wa hiyo sehemu, na zaidi pia tupatane na watu ambao majirani ama wafanyabiashara ambao wako sehemu hizo. Buda boss, tupeleke kwa kanisa.
Sasa
Tupeleke kwa kanisa tupatane na hali halisi. Hadi tufike.
Sisi kesho basi lazima si maandamano mpaka huko.
Mnakuja eh?
Sisi kesho hapo lazima hapo tunafika sana.
Basi mtazamaji wa FocusBar TV, hii ndio hiyo huo umbali ama distance ambayo unaenda ama unasafiri kama unaelekea kwenye kanisa la Pastor Ezekiel.
Ezekiel sana.
Unaona? Biashara imekuwaje lakini ndugu yangu tangu mchungaji amefungwa?
Mazee sasa hii tangu pasa kuwekwa kule nani mpaka sasa yani hakuna biashara kabisa.
Biashara imekuwa tete kabisa.
Yaani imeshuka kabisa biashara bwana.
Hizi tuhuma ambazo zinasemekana ziko na ukweli kiasi gani?
Hazina ukweli wowote. Hizo za uongo.
We unafikiria chanzo cha mtu kutoa mambo kama hayo ni nini labda? Nini mpaka mtu afikie kutoa tuhuma kama hizo?
Sasa tutasema niyo sababu pasa mwingine si Mackenzie tu, lakini sasa kwa Ezekiel hana makosa yote huyo. Alikuwa anasaidia watu, hata school fees yenyewe analipia watu, anachangia analipia watu.
School fees analipia wanafunzi huko. Okay. Sawa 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 sawa, tupeleke hapo tuone hali halisi vile watu wameathirika.
Watu tumeathirika, tumeathirika sana, tumetuathiri pakubwa sana.
Biashara ziko chini sana.
Kwa chini sana.
Sawa.
Majisi hata mahoteli mengine yamefungwa huko.
Huku.
Kabisa. Watu tunaishi kwa sababu ya Ezekiel bwana. Huyu jamaa anaishi na sisi vizuri bwana. Akiwa sisi biashara zinaenda poa.
Sawa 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 sawa, acha twende hadi huko tujionee.
Mtajionea.
Sawa sawa, unaweza ukasema sasa hivi. Alafu tukifika karibu pia utawasha.
Ngine.
Kwa hata hizi majengo ni yake
Zote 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 zake. Kuna supermarket hapo na petrol station nyingine hapo.
hapo ndani.
Ndio hivyo hapa mrembo mama.
Huyu ndo alikataa kuondoka, lakini ataondoka tu katika jina la Yesu.
Ataondoka huyo. Ezekiel huyo.
Na hii shule iko wapi?
Ile ndio ile kule kule.
Ile secondary school na university
Hapo hapo hapo.
hapo hapo ndani. Okay. Hii petrol station pia ni yake.
Sasa junction ya kuingilia kwake New Life ndio hii hapa.
So ukiingia hapa unaenda huko juu sasa. Kanisa ziko huko juu.
Sasa ndio ile kule ready, unaingia hivyo unaondoka.
Lakini unaenda hivi. Alafu walinzi wamewekwa wapi?
Walinzi kuanzia hapo kuna walinzi tayari.
Kwanza hapa hapa. Sasa hii ikoje? Tofauti ukoje sasa hizi?
Kubaya.
Sasa hii ni kubaya. Siku ya kawaida huwa kuna kaona watu kama watu wangapi hapa?
Kuna watu wengi sana.
Watu wengi. Lakini leo naona kunatia huruma kabisa.
Hakuna watu.
Jina unakuita nani?
Catherine.
Catherine. Oh, okay. Sawa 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 sawa. Tumeshukuru kwa kuongea na sisi eh?
Hai.
Tuacha tuangalie wengine. Hali halisi ya biashara. Mtazamaji, hivi ndo kumekuwa. Hivi ndo hali halisi ilivyo. Hili ni eneo la watu kula, lakini kwa sasa liko hivyo. Labda saizi kungekuwa kumejaa watu hapo tele, lakini saizi hali ni ngumu. Mambo vipi? Unaitwa nani? Unaitwa? Hebu ongea na sisi. Unaitwa Rena. Wewe unafanya kazi hapa? Wewe unafanya kazi hapa? Kuna watu hapo ndani? Oh, wameenda kwa ule mkutano. Mtazamaji wa FocusBar TV, tumekuja mahali hapa kuangalia hali halisi ya biashara katika ile eneo, lakini tumefika tu hivi tukaambiwa wafanyabiashara wote wako na mkutano wao maalum na wamejitenga sehemu fulani ya juu kule wanafanya mkutano. Unaona? Tumejaribu kufika huko tukaambiwa tusubiri kwanza. Lakini kwa sasa tunataka tukuonyeshe biashara vile ambavyo zimeathirika eneo hili la Mavueni. Mambo vipi? Tuongee na sisi eh? Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Eva.
Eva, wewe unafanya biashara hapa.
Eh.
Biashara ikoje tangu mtumishi wa Mungu ameshikwa?
Iko chini sana.
Iko chini. Naona hapa viti ni vitupu, wateja hakuna. Maoni yako ni gani?
Eh?
Maoni yako wewe ungependeleaje?
Mtumishi wa Mungu arudi.
Mtumishi wa Mungu arudi.
Arudi.
Basi, umesema unaitwa Eva.
Naitwa Eva.
Asante. Shukran kwa kuongea na sisi. Mtumishi wa Mungu arudi. Kirudi maombi yaendelee, biashara pia zifunguke. Tunaendelea. Mtazamaji, ni kama unaona biashara ni ngumu. Biashara ni ngumu. Mambo vipi?
Chapati ni 7 hapa.
Wanakuita nani? Jina lako unaitwa nani? Mrembo, mambo? Ongea na sisi. Jina lako ni nani? Unafanya biashara huko?
Sasa nafanya biashara hapa na biashara ni ngumu, chapati 7 hizi zenyewe ndio napika.
Tangu asubuhi.
Unaona 1 2 3 4.
Hizi ni saba hizi biashara.
7. Sasa
Biashara sasa ni ngumu tangu pasta aondoke.
ndio sasa
Siku ya kawaida huwa mnapika mifuko labda mifuko mingapi?
mifuko 6.
Mifuko 5.
Mifuko mitano. Na sasa hivi mmepika tu chapati 7 peke yake.
Yaani kilo moja tumepika mpaka sasa ni kilo moja.
Maoni yako ni gani ama ombi lako ni gani? Kwa sababu sasa ni maombi.
Ombi langu ni pasta achiliwe, biashara ifunguke.
Ndio.
Wanakuita nani?
Joan.
Joan. Mrembo wanakuita nani?
Delikan.
De?
Delikan.
Deni, okay. Biashara ifunguke, mchungaji aru.
Mchungaji arudi, biashara ifunguke.
Sawa sawa. Wacha tuangalie biashara zingine huku. Mtazamaji, hili eneo liko tu kwa entrance ya mchungaji.
Kesho sasa tutanai.
Umeona? Unasemaje ndugu yangu?
Nakwambia wasipomwachilia pasta kesho, tutapambana vibaya sana. Tutafanya maandamano makubwa sana. Manake sasa temu hii biashara imekuwa ngumu. Mimi ni boda.
Imechafuka kabisa.
Mimi ni boda.
We ni boda boda.
Na temu hii toka asubuhi mpaka temu hii ndio kuna 100 tu. Sasa 100 nitaweka mafuta, tatuma na watu credit.
Sasa ingekuwa wateja wamejaa kwa sababu ni meza ya Bwana, lakini hakuna kitu.
Jumatatu inakuwa meza ya Bwana.
Sasa hii wiki
Wiki ya kwanza ya mwezi kuanzia Jumanne mpaka Jumapili.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Unasema siku ya
Wiki ya kwanza meza ya Bwana kawaida huwa ni wiki ya kwanza ya mwezi ni meza ya Bwana.
Bwana.
Watu wao wamejaa vibaya hapa.
Na biashara huwa inakuwa nzuri.
Tunapata pesa, watu wa kulalisha, kuuza chakula, hiyo ni pesa tunapata, lakini sasa ni kilo moja tu.
Sasa
Ndio umeuza.
Kesho ndio nilikuwa ni meza bwana, ndio nilikuwa nimepanga
Ndio
imagine, na hiyo kilo
mwenyewe.
tunamalizia saa hii.
moja yenyewe haijaisha.
Sasa unaona sasa mmemfunga pasta.
Hadi sasa unabaki unanga yako 7.
Sisi tunapata nini hapa? Maisha ni ngumu. Pasta achiliwe na biashara endelee.
Na pasta akiwa hapa hivi biashara inakuwa nzuri.
Wananchi sisi tunaumia.
Hayo maombi ni ya wafanyabiashara wa eneo hili la Mavueni, na wamesema wanaomba pasta aachiliwe.
Achiliwe kwa manake yeye
Atoke.
Hata leo, hata saa hii.
ndo amekuwa akitusaidia sana.
Kesho pasta atoke.
Hapa hivi ukifika watu wengi ndo wamefunguka huku.
Na hizi tuhuma zina ukweli?
Ni za ukweli.
Tuhuma ni za ukweli?
Tuhuma gani hizo? Ni za uongo?
Tuma gani?
Hizi tuhuma kwamba kuna mili inatolewa.
Hapana, hizo vitu wanaongelea ni za uongo.
Hapana.
Oh, hizo ni tuhuma ni za uongo.
Ni za uongo.
Wako na wivu.
Huku hakuna vifo vinafanyika.
Hakuna. Na hata mimi mwenyewe nimekuwa mshirika hapo na sijaishuhudia
Tena walienda kwa
Wewe pia ni mshirika hapo.
yoyote. Mimi ni mshirika hapo na
Na hata pasta
Haujaona mtu
sijaona chochote.
hajaambia mtu afunge.
Na kwanza, kitu cha kwanza, pasta hajaambia mtu aache dawa.
Wanafunga wenyewe.
Hajaambia mtu aache dawa. Yeye anakuambia mimi nimekuombea upone, lakini we mwenyewe ukiona umepona usiache dawa.
Wenyewe wanachukua dawa wanazipeleka madhabahuni wanaziacha hapo.
Ukiona kama bado endelea na dawa zako. Umesikia? Hiyo kitu ya pili.
Kwa nini dawa waziache madhabahuni alafu useme ni
Unasema watu wanaacha?
Haya.
kama mtu amekuja ameombewa hivyo, anachukua mzigo wake, ile pasta ameomba, anasema sasa anachukua mzigo wa dawa, anaulizwa mnataka kuziacha hapa?
Anaacha pale madhabahu.
Pasta anasema kwa nataka kuziacha hapa. Ziache, una imani umepona. Anabeba lifuko lake la madawa, anaenda nalo madhabahuni analiacha.
Haya, kitu cha pili
Sasa amenyongwa.
ni wakati watu wanaacha pale madawa pale madhabahuni ama hizo scratches, ni wakati mtu amekuja na ushuhuda wake, amepona, amefunguliwa.
Okay. So waga wamepona ndo wanaacha dawa, si kwamba wanaacha dawa kama ni wagonjwa.
Wakati ndio hivyo hivyo, hapana. Yeye anakuambia ukipona njoo uiache.
Oh.
Anasema ukipona ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, bali sienda amekupona, ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wewe mwenyewe unaona uache hiyo dawa hapo.
Kwa hivyo hakuna mtu analazimishwa kufunga huko ndani.
Hakuna, hakuna, ni kwa hiari yako.
Hakuna.
Kama mimi mwenyewe naweza sema naweza funga, si ndio?
Wala hakuna mtu anaambiwa atoe sadaka.
Kwa hiari yangu mimi mwenyewe, si yeye mwenyewe amekwambia.
Oh.
Hapana, hajaambia mtu yeyote.
Basi. Wanakuita nani mrembo?
Delikan.
Delikan. Delikan amesema na maombi ni kwamba pasta aachiliwe, Biashara ziendelee.
Pasta achiliwe, pasta. Pasta achiliwe.
Iendelee.
Ah, shukran. Shukran. Pasta achiliwe, biashara zifunguke. Biashara zifunguke, pasta aachiliwe. Madam.
Yes.
Mambo? Unakuita nani?
Amina.
Amina. Unafanya biashara hapa?
Ngoja mimi ni wanani hapa.
No, naona ni kibanda kibanda hapa. Biashara ikoje tangu mtumishi wa Mungu ameshikwa?
10 tu.
Ah, biashara yetu imeshuka sana. Kabisa.
Siku ya kawaida kama kanisa inaendelea hapa, ungekuwa umeuza shilingi ngapi?
Ah, nauza hata 3,000.
Sasa sikiza basi Jesse.
Hapa hapa. Siku ya kawaida.
Kama hawajatoka
Na wewe unauza tu viazi.
Viazi na kibanda.
Na kibanda. Shilingi 3,000 unatengeneza. Tangu juzi mtumishi wa Mungu ameshikwa, umeuza shilingi ngapi?
1,000, 1,500. Kubambanya tu, lakini hakuna pesa kabisa.
Nakwambia.
Sasa chenye twaomba waachiliwe.
Ombi lako ni kwamba mtumishi wa Mungu
aachiliwe, maana sasa hatumuoni makosa yake sisi.
Wanasema analazimisha watu kufunga nini nini, mambo mengi, si uliangalia TV jana?
Watu waambiwe wafunge. Mtu afunga mwenyewe akipenda, lakini mtu alazimishwi.
Hizi tuhuma kwamba kuna mili inatolewa huku.
Hatujawahi kuona. Sisi tuko hapa na hatujawahi kuona mwili watolewa mbona. Ile mtu kufa ile ni kawaida, pengine mtu ameenda pale hajapanda kwenye madhabahu yuafa, pengine zake zitakuwa zimfika.
Lakini hakuna mtu analazimisha kufunga.
Hakuna, hakuna kabisa.
Maneno sio yangu, maneno ni ya mkazi wa hapa, mfanyabiashara wa hapa, na ameona kila kitu. Lakini ombi lako ni kwamba
Pasta atoke.
Vizuri.
Pasta achiliwe.
Pasta achiliwe yani.
Buda boss, mambo vipi? Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Daniel Gona kutoka, mimi ni mkazi wa Kaloleni.
Unafanya biashara hapa? Biashara yako ni gani?
Biashara yangu mimi namlinda huyo pastor hapo, na sasa tuseme hatuna kazi sasa.
Wewe ni mlinzi? Mlinzi wa pastor?
Na sasa tuseme Sitomlinda hapo.
pasta ana mlinzi bwana. Mnalinda nyumba ama
Tumlinda huyo pastor na hizo nyumba zake.
Kwa nyumba yake. So lakini si nyumba ziko mbona unasema huna kazi, si nyumba bado ziko?
Lakini sasa mwenye atatulipa sasa tuseme sasa akifungwa huko tuseme sasa pia na sisi kazi Lakini sasa tutasimamishwa maana tutasimamishwa.
sita. Mwisho wa mwezi ndio utalipwa bro. Maombi yako ni gani kwa hivyo?
Sasa mimi chenye mimi naomba ni serikali mwachie pastor aje bana.
Nyinyi ndio mnasema unalinda pale ndani. Kuna tuhuma kwamba kuna mili inatolewa hapa ndani, kuna watu wanalazimishwa kufunga, kuna ukweli gani ama uongo gani?
Pale Hakuna ukweli wowote pale. Tokea nije mimi pale sasa niko na miezi 6 na sijawahi kushuhudia kitu kama hiyo pale.
Una miezi 6 kulinda hapo ndani.
Na sijawahi shuhudia kitu kama hiyo kabisa.
Wewe unaona mwanzilishi wa hiyo story lengo lake ilikuwa nini?
Lengo lake ilikuwa ni kumharibia jina yule pastor alafu na kudidimisha maendeleo yao huku Mitangoni.
Hili kanisa limeinua ili eneo.
Hili kanisa limeinua sana watu wengi, limeajiri watu wengi kutoka mbali sana. Kuna watu pale walikuja walikuwa hawana hata kazi zozote na sio wamepata kazi zao, sio wanajiendeleza.
Wanasema Milele Funeral Home ndo wanasema kuna mili wamekuwa wakichukua huko.
Na hizo ni propaganda. Hiyo ni wataka umharibie jina tu, lakini hakuna lolote. Hakuna lolote. Sisi tuko hapa, mbona hatujawahi kuona hiyo gari ya Milele kiingia? Singekuwa
hata mara moja hamjawahi kuiona hapa.
Sisi tumekaa hapa tuna miezi hapa. Toka aje hapa tuko hapa na tujawahi mbona kuona.
Yes, Milele watasema kama miili wanaibeba mgongoni ama ni vipi? Kwa sababu wakazi wanasema hawaja.
Hatujawahi kuona gari ya Milele ikiingia pale ndani sisi.
Hatujaiona kitu chochote hapo.
Shukran.
Nini, labda pengine yuko na malengo yake ya kutaka kumharibia jina pastor.
Shukran. Wacha sisi tuendelee kuongea na wenzenu ambao biashara zao pia wanalalamika. Bravo, mambo? Kwa vizuri eh? Sawa. Ah, wakubwa. Mambo vipi bwana? Kwa vizuri eh? Aha, wazi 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 wazi. Leo tumewatembelea bwana, tunaongea na wafanyabiashara wa eneo hili. Biashara ikoje tangu mtumishi wa Mungu ameshikwa bwana? Hili eneo.
Biashara ziko down sababu hapo ndio huwa tunategemea, wajua movement ya watu ndio wewe wanaleta kazi.
Hili eneo. Lakini sasa hii biashara ni ngumu.
Iko down. Sababu hata kule kwenye mijengo shughuli haziendelei.
Maombi yako wewe ni gani?
Maombi yangu. Maombi yangu mimi vile naweza sema.
Ungetakaje wewe?
Vile tumeishi na mchungaji. Navyojua mimi mambo mengine hata ni kusingiziwa tu. Lakini ni kama njia ya kumuinua pia. Ile inakuja kama njia ya kumuinua.
Wewe unafikiri mwenye alianzisha hizi tuhuma lengo lake ni nini?
Sasa tuseme
wivu.
Wajua kila shughuli iko na Maadui zake.
Kila kazi.
Kila job iko na adui zake.
Mahali kunatoka riziki lazima kunakuwa na fitna.
Kuna fitna. Sasa
Mtazamaji wa FocusBar TV, kuna kitu kimoja nataka ujue. Ndio kweli ujue mtumishi wa Mungu akiwa hapa biashara zinaenda. Mtumishi wa Mungu anaombea watu kula, lakini hata biashara
ya jaba.
Ya jaba imeanguka.
Imeenda chini.
Ndio ujue vile kunaenda. Wanaume wanauza jaba hapa lakini biashara imeenda chini. Akiwa hapa hata hizi zingekuwa zimeisha. Umeona? Kwa sababu wateja wenu kina nani? Boda boda.
Wateja wetu wengi hata kando na boda wale vijana kwenye mjengo pale wanatupromoti sana.
Na sasa hii mjengo hauendelei.
Sasa hii mjengo hauendelei. Sasa inaangusha zile biashara zetu.
Unaona sasa, kwa sababu mtazamaji mwingine pale angesema sasa mchungaji na biashara jaba kunaendaje? Lakini si umeona combination na vile vile biashara zina link. Wakiwa hapa vijana wa mjengo pale ndo wateja wenu.
Pasta akiwa ndani mjengo ukiendelea pale, boda naye anapata pale, mzee wa jaba naye anapata.
Mjengo unaendelea akipaki pale anakuja na kujia kijaba. Wazi.
Ndio hivyo sasa kazi zinakuwa.
Wanakutana ni bro?
Inakuwa ni chain.
Wanakutana bro?
Mimi naitwa Amin.
Amin. Ah, wazi wazi bro, wanakuita nani?
Mimi naitwa Iyano.
Iyano. Tumeshukuru sana kuongea na nyinyi bro. Tumekuja kuangazia biashara ndogo ndogo huku tujue vile mmeathirika, hali ikoje. Pamoja sisi tunaitwa FocusBar TV pale kwa YouTube. Tafuta tu FocusBar TV neno moja. Utatupata pale. Aha. Wacha tuongee na huyo hapa. Ehe. Mwenyewe. Mambo vipi? Madam, kuja tuongee na sisi. Kuja kwa wewe uko hapa? Oh, mambo vipi? Mambo vipi?
Mama.
Oh, wanakuita nani bro?
Naitwa Laisa.
Laiza.
Lakini huyu hapa mama.
Oh, huyu ni mamako. Oh, biashara imekuwaje tangu mchungaji ameshikwa?
Biashara imekuwa mbaya sana.
Imekuwa mbaya sana.
Sisi ndio walinzi hapa ya pasta.
Oh, mnalinda ili eneo. Lakini biashara hapa imekuwa mbaya sana.
Imekuwa mbaya kabisa. Hatuna amani.
Mngependa nini mngependa mfanyiwe saizi ama kifanyike?
Sisi tunataka pasta arudi kwa maana wakati
Pasta arudi.
Pasta ni mzuri sana. Wakati pasta ameenda hatuna amani kabisa.
Hakuna amani mtaani.
Kwa maana hakuna mtu atalipa sisi.
Okay. Kuna mtu anawalipa?
Hakuna kabisa. Kwa hiyo wakati pasta ameenda,
Ongea kilio chako pale watu wakusikie na labda utasaidia mchungaji kuachiliwa.
Sisi tunataka tu pasta arudi kwa maana hatuna amani kabisa, hata hatuwezi tukula chakula.
Imekuwa ngumu kukula.
Ngumu kabisa. Hata mama iko biashara hapa, hakuna mtu atauzia mavitu.
Hakuna chakula watu wananunua huku mtaani, biashara.
Na wakati nimekuja nimeokoka mzuri.
Pia ulikuja ukokokea hapa hapa.
Wakati nimekuja hapa hata sina ndururu. Lakini saa hii nimekuwa mtu mzuri.
Basi. Basi. Umesikia mtazamaji? Laiza alikuja hapa alikuwa hajaokoka, sasa yeye amesema ameokoka, amekuwa mtu mzuri.
Nimeokoka kabisa.
Umeona sasa? Kwa hivyo watu waachilie mchungaji.
Achilie tu pasta yetu arudi.
Ah, basi.
Asante.
Asante sana.